This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo Sengerema hapa tunazungumza na baadhi ya mashabiki. Kama ulivyoshuhudia siku ya jana, tuliona Simba aliweza kuondoka na ushindi mnono katika mechi yao na Coastal Union, lakini leo kuna Yanga. Tunataka tufahamu wao Yanga vipi, wamejipangaje, na tunaye shabiki wa Yanga hapa angalau aweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na mechi yao ya leo ambapo watakutana na Namungo FC jijini Dar es Salaam. Je, wao watapenya? Je, wataendeleza ule ubabe wao kwamba tunafahamu mpaka sasa hivi bado hawajafungwa, lakini Simba tayari wameshafungwa, Azam nao ndo hivyo wameanza kupoteza. Je, kwa Yanga itakuwaje leo? Ni namna gani ambavyo Yanga wamejipanga? Blazo, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Eja Shabani, ni mkazi wa wilaya ya Sengerema, mshabiki kindakindaki kabisa wa Yanga da Afrika.
Jana Simba alishinda, Yanga leo vipi?
Lengo letu si ni pointi tatu, sababu si tuangalia jana kushinda Simba sijui goli 7 kampiga mtu wiki, hayo niweza nikasema kwamba ni faida ya upande wake, lakini sisi lengo letu leo tunataka tuongoze ligi, tunataka tupate pointi tatu ambazo ni za muhimu sana. Umeona? Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba Simba sawa ameshinda, lakini ile mechi ya Simba na Coastal, mimi huwa najua mara nyingi kwamba yani Coastal halihitaji utata kwa Simba. Kwa hiyo mimi leo nashukuru sana kwanza Azam jana kapoteza. Leo sisi tunacheza mpira, tunachotakiwa ni pointi tatu. Na tuchezi kwa rekodi kwamba eti Namungo alishatusumbua toka amepanda ligi kuu mara hatupati pointi tatu na tukomea pointi moja, lakini leo linawezekana. Umeona, nikikukumbusha nyuma kidogo, ukiangalia ile mechi ya KMC na Yanga CCM Kirumba, wengi walisema kwamba KMC toka amepanda ligi kuu tunapata draw, anatufunga, lakini mwisho wa siku rekodi ikavunjika. Kwa hiyo na leo vile vile ukiangalia biashara, tulienda kule wakasema Yanga kula atoki, tukaenda tukapata ushindi. Tulienda Mlogolo pale pale vile vile napo tukaenda tukapata ushindi. Kwa hiyo sisi leo ni mwendelezo, tunachotaka ni pointi tatu. Tulienda tupate pointi tatu, tuendelee kusimama katika ligi nzuri. Na tarehe 25 labda niwaambie tu mashabiki wa Yanga wasiwe na pressure yoyote. Yaani Azam iwe siwe, lazima afu msimu huu tumejipanga kuchukua ubingwa, tuko vizuri kila idara.
Mechi ya leo naamini mna maadui wengi. Simba nawaombea njaa, Azam pia nawaombea njaa. Pengine wewe unawaambia nini mashabiki wa Simba, mashabiki wa Azam pia?
Naweza nikasema kitu kimoja, Yanga inapocheza na timu yoyote ile, timu yoyote sio Azam. Unajua siku zote Azam yeye huwa anaomba tu kwamba Yanga apoteze. Lakini Simba kuna watu huwa wanatanguliza paka mkono, wanatanguliza mzigo mezani kwamba Yanga apoteze. Ukija kuangalia, nakumbuka mechi ya KMC na Yanga CCM Kirumba, yule mwijukuu wa Onyango, namzungumzia Mo, aliwaahidi kwamba mtapoifunga Yanga kuna mzigo mezani, lakini bahati mbaya ikawa vile. Kwa hiyo hata leo tutacheza mpira tukijua kabisa kwamba Yanga ana upinzani mkubwa, sio wa upande mmoja wala sio Azam, lakini asilimia kubwa zaidi nazungumzia Simba, sababu Simba ndo anaonekana kwamba kuwa mpinzani mkubwa zaidi wa Yanga. Lakini leo tumejipanga, tunachotaka tuchukue pointi tatu.
Mtazamaji, kumbe Yanga sio mpinzani wa Simba, Simba ndo mpinzani wa Yanga. Unazungumziaje kuelekea sasa kubeba ndoo? Yanga na wenyewe pia mnatamani mchukue ndoo au?
Unajua lengo la msimu huu sio la msimu ulioisha. Lengo la msimu huu tunahitaji kuchukua ubingwa, ndio lengo letu kubwa, umenielewa? Na ndio tumejipanga kuchukua ubingwa wa msimu 2020 2021. Ndio lengo letu, sio kwamba mwaka huu tumeingia kwa kushiriki. Ndio maana ukija kuangalia, nashukuru sana JSM Super Brand Afrika na Mashariki wamefanya kitu kimoja ambacho ni kizuri zaidi. Ukija kuangalia kwamba msimu huu Yanga hela iliyotumia katika usajili imetumia bilioni 2.5. Umenielewa? Kwa hiyo lengo letu tunataka tuchukue ubingwa na ndio kusudio letu. Hatuchezi mpira kwamba kwa kushiriki. Na hapa tukitangulia kwamba leo tumepata pointi tatu, hakika mimi najua kwamba yule MKFC atapata tabu sana kutupata.
Hali bado ni ngumu, tunaona Azam yuko mbele kwa pointi moja kwa Yanga, lakini pia Yanga na yuko mbele kwa pointi moja kwa Simba. Hali bado ni ngumu, mmoja akiteleza tayari mwingine anapita mbele. Pengine unaizungumzaje hii hali ya ligi kuu kwa sasa hivi?
Unajua naweza nikazungumza kitu kimoja kwamba sawa mechi ama ligi tumeenda tunazidiana pointi moja moja, lakini hawa wengine wote wamecheza michezo 11 kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo Yanga ina advantage ya mchezo mmoja mkononi ambao ni wa leo. Umeelewa? Kwa hiyo kama tutashinda, kwa hiyo tutasimama pale kileleni ambapo Azam tutakuwa tumemzidi kama pointi 2 kama sikosei, umeelewa? Wakati Simba atabaki zile zile pointi 4. Mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba msimu huu tumejipanga. Alafu kija kuangalia timu ambayo inaongoza kwa ukuta mzuri ni Yanga. Mpaka sasa hivi imefungwa mechi, imecheza mechi 10 na mechi 10 imeruhusu goli 3. Kija kuangalia wa FCC wenyewe wameruhusu goli kama 5, wana mechi 11. Kwa hiyo sisi tumejipanga msimu kwa kweli kuchukua ubingwa, na nashukuru Mungu kwamba kocha wetu kazi anafanya kazi nzuri, sababu kija kuangalia tumeenda biashara, umeelewa? Kwa hiyo kocha amekuja kuvunja mwiko kwamba tumeenda biashara tumepata pointi 3. KMC ametuleta Mwanza, wakati ukija kuangalia asilimia kubwa Yanga Mwanza ni kama vile ndio maisha yake alipoanzia.
Pengine sasa kwa kumalizia sasa hapa ujaribu kutuambia kwamba mechi ya leo kama ulivyojiaminisha kwamba mnashinda, pengine ni sababu zipi ambazo zinakufanya ujiamini kiasi hicho kwamba leo mnashinda?
Unajua leo wana Simba asilimia 90 wanaingia na rekodi kwamba Namungo toka amepanda ligi kuu Yanga hajawahi kupata matokeo. Umeelewa? Nakubali kweli toka amepanda yule jamaa hatujai kupata matokeo. Ni draw mwanzo mwisho. Lakini leo tunachotaka ni pointi 3. Unajua imeleta morali kubwa, ndio maana hata wana mashabiki wa Yanga da Afrika tumepata morali ya kitu kimoja kwamba yule aliyokuwa juu yetu kapigwa. Umeelewa? Ambao ni Azam, sababu sisi tulikuwa tuna wasiwasi kama Azam atapata matokeo yale ya jana, kwa hiyo bado wataendelea kupanda juu zaidi. Kwa hiyo leo sisi baada ya kupigwa Azam tumepata morali na wachezaji najua wamepata morali kubwa, tayari wameshakaa katika mfumo msahihi, mfumo mzuri kwamba leo lazima tupate pointi 3 ili tusimame katika kuongoza ligi.
Wana Yanga nawaambia neno gani sasa kuelekea mechi yenu na Namungo?
Niwaambie tu niwaondoe wasiwasi wana Yanga kwamba leo saa 1 tuingie kwenye mabanda ya mpira kwa wingi. Alafu sasa hivi tunajua tuna kiburi, umeelewa? Ukija kuangalia nyuzi, hii nyuzi gharama, umeelewa? Hawa MKFC wametoa madera mara mbili, wametoa madera ya kwanza, unaona biashara imekuwa ngumu, wametoa mengine tena. Alafu ya madera waliotoa awamu hii wameyafananisha, kuna mjusi fulani wao wanapenda kukaa kwenye miti. Wale mjusi mara nyingi wao wanaogopa mvua. Mvua inaponyesha yuko lazima akimbilie kwenye mawe. Ndio wameyatoa madera mara mbili mfululizo.
Nikushukuru sana blaza.
Asante sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyo ni shabiki wa Yanga hapa hapa Sengerema, amezungumza ya kwake kuhusiana na mechi ya leo kwamba wao wanashinda. Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza ukadownload application yetu kwa wale wenye Android kwa habari hizi na nyingine zaidi zinazohusiana na michezo, lakini pia habari za kisiasa, habari za kijamii utazipata hapo. Mimi ni Richard Magege, endelea kutufuata BMTV Tanzania.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.